Na kitu kingine naweza nikawashauri baadhi ya kina mama, especially single mom, wale ambao wanaume waliwatupa miaka na watoto. Mwanaume anakwenda na kutupa miaka 10, amekutelekeza miaka 5, miaka 6, 7, anakwambia anarudi, mrudiane. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, kuweni sana be careful, kuweni sana makini. Wanaume baadhi yao dalili za kiama wako kama mashetani wa kibinadamu. Usifikirie anakuja kwa heri, wakati alikutupa aliambiwa tupa. Sasa alikutupa mwenyewe kaamua. Ameshazunguka, amemaliza mitaa yote, amemaliza dunia nzima, anakurudilia. Hiyo sio heri, wanawake wenzangu. Kuna mawili, kaja kukumaliza wala nakuletea maradhi. Kwa hiyo kuweni sana makini. Mwanaume akisha kuacha miaka 5 imepita, ndugu zangu, afadhali uolewe na mtu mwingine, ujaribu labda huko utawini, ila usimrudii ex wa miaka 5 mliachana miaka 10. Ndugu zangu, inakuwa sio heri, imemleta kwako ni shari. Labda kaona kukuacha wewe hukuteteleka, maisha yako yamebadilika, umependeza, umekuwa vizuri, anakuja kukuharibia maisha wala kukuletea maradhi ya kukuambukiza. Ndugu zangu, kuweni sana makini. Hii dunia mapenzi kwa jamii yamekuwa madogo, watu hawajali. Mtu kufanya kibaya anafanya tu. Kuna wengine anaweza akaja labda anataka akuue akumalize, watoto wabaki mayatima. Kwa hiyo ndugu zangu, love hamkuianza nyie, love ilianza toka zama za mitume. Kunatakiwa sana kutumia ubongo. Angalia yule ambaye anayekupenda, olewa naye, labda huyo itakuwa ni heri kuliko huyu mmeachana miaka. Ushauri wa Mama Lao, na kuna siku utasema Mama Lao ameniambia ukweli. Mshare hizi video na wengine wapate mafunzo, wajifunze kupitia hizi video. Komenti zenu zinahitajika. Like, share video. Thank you very much for everything, guys. Good night.